Tunahitaji mtuulize maswali kuhusu Uislamu. Mbona Uislamu wanafanyanga hivi? Mbona Uislamu wanaenda maji na kwa choo? Na mbona Mwenyezi Mungu amesemaje kuhusu Mungu wa kipekee? Hivyo ndio inafaa maswali mtuulize. Mbona tunaoa wake wengi? Mbona tunaabudu tukisujudu? Na sisi tutaelimisha hapa watu waweze kujua kwamba hii ndio kusudio ya Mwenyezi Mungu alichagua ya kuweka uso wako, kitu ambayo yenye umepega unaweka hadi chini, na kwanza unaanza na usafi. Hata Yesu alifundisha wanafunzi wake namna ya kutawaza, kisha akaonyesha, akawafundisha swala, kisha akawafundisha namna ya kumwamini Mwenyezi Mungu mmoja. Some mwalimu, endelea.
Inasema njooni katika neno lililo sawa
Mungu anataka mtukuje pamoja katika neno lililo sawa, tufundishane maneno ya Mwenyezi Mungu. Twende.
baina yetu na baina yenu,
Baina yetu na baina yenu, ya kwamba
ya kwamba tusimwabudu yoyote ila Mwenyezi Mungu,
yaani tusimwabudu yoyote ila Mwenyezi Mungu,
wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote,
wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote,
wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu,
wala baadhi yetu tusiwafanye kama kuwa Mwenyezi Mungu pasina kujua, tukawacha Mwenyezi Mungu aliye wa haki. Twende.
au pamoja na Mwenyezi Mungu.
Au kufananisha Mwenyezi Mungu na mwanadamu ama na kiumbe chake.
Wakikengeuka semeni,
Wakikataa kugeuka kukuja katika njia ya haki ya Mwenyezi Mungu, tuseme nini sisi Uislamu?
semeni, shuhudieni ya kwamba
Tushuhudie la ilaha illa Allah,
shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu.
kwamba yaani sisi tumenyenyekea vile Ibrahimu aliambiwa nyenyekea, na yeye akanyenyekea. Nisomee Qur'ani 2:132.
Haya, Qur'ani 2:132.
Naam,
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
twende
Inasema hivi, inasema na Ibrahimu akawasia haya wanawe,
twende. Naam, kwanza ya soma 31.
kumbukeni habari hii Mola wake alipomwambia
Kumbukeni habari hii, Mola wake alipomwambia nyenyekea Ibrahimu,
nyenyekea, akanena nimenyenyekea kwa Mola wa ulimwengu wote.
Ibrahimu akasema nimenyenyekea kwa ulimwengu wote.
Na Ibrahimu akawasia haya wanawe,
Pia Ibrahimu hakuacha, hakunyenyekea peke yake, alihusia wanawe, yani aliamurisha wanawe wamnyenyekee Mungu. Twende.
na Yakubu pia akawahusia wanawe,
Pia mjukuu wa Ibrahimu, yani Yakubu, yani Israeli, akahusia wanawe, enyi wanangu.
enyi wanangu,
Yakubu anahusia wanake, enyi wanangu,
enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu amekuchagulieni dini hii,
hakika Mwenyezi Mungu amewachagulia hii dini ya Uislamu,
basi msife ila nanyi mmekuwa wanyenyekevu.
yaani msikufe watu wa Kisii, msikufe hali nyinyi ni wanyenyekevu, yaani mmesilimu. Mwenyezi Mungu anasemaje? Nisomee Qur'ani 21:108.
Aya 21:108 nasema, sema sikuletwa wahai,
Sema, yaani anafunuliwa Nabii Muhammad Qur'ani, sikufunulia na yeye Muhammad anafunulia vipi?
sikufunuliwa, ila kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
Ila ya kwamba yaani Muhammad Mungu wetu ni Mungu mmoja tu.
Je, mmesilimu?
Je, tumesilimu? Wanauliza sisi Uislamu lazima tusilimu. Haya, nikujia hiyo Qur'ani 2:136 hadi ya 35.
Haya, Qurani 2 Suratul Bakara. Haya, sadakta.
Mwenyezi Mungu anatuuliza, je, mmesilimu? Sisi tumesilimu. Sasa tunauliza watu wa Kisii, je, mmesilimu watu wa Kisii?
Haya, nianze 135.
Twende.
Inasema, na wakasema Mayahudi kuambia Waislamu,
Na Mayahudi waliambia Uislamu aje,
kweli Mayahudi mtaongoka.
kweli Mayahudi mtaogoka.
Na wakasema Manasara,
Na Wakristo wakasema nini?
kuweni na wakasema Manasara
Kweli. Na Wakristo wakasema
kuambia Waislamu,
kuambia Waislamu,
kuweni Wakristo mtaongoka.
kuweni Wakristo mtaongoka. Twende.
Sema, bali tunashika mila ya Ibrahimu aliyeacha dini za upotofu
Sema, yaani sisi Uislamu tukawajibu kwamba Tunashika dini ambayo ilikuja nayo Nabii Ibrahimu. Twende.
Akashika dini ya haki,
Alishika dini ya haki, hadi kunyenyekea Mwenyezi Mungu aliye mmoja,
wala hakuwa kabisa katika washirikina.
Wala Mtume Ibrahimu hakushirikisha Mwenyezi Mungu na chochote, aliabudu Mungu mmoja. Twende.
Sema nyinyi Waislamu,
Tuseme sisi Uislamu, Qurani inanukuu kwamba sisi Uislamu tuseme,
waambieni Mayahudi na Manasara,
tuambie hawa Wakristo na Wayahudi, tuwajibu aje?
waambieni tumemwamini Mungu na yale tuliyoteremshiwa
Tuambie aje? Yaani sisi Uislamu tumeamini Mwenyezi Mungu aliye mmoja,
na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu,
yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu,
Ismaili na Isaka na Yakubu na kizazi chake
Ismaili na Isaka na Yakubu,
na kizazi chake Yakubu,
ni kizazi chake Yakubu, watoto 12,
na waliopewa Musa na Isa,
na waliopewa Musa na Isa,
na pia yale waliopewa manabii wengine
na yale waliopatia manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
kutoka kwa Mola wao. Hatutofautishi baina yao yote katika hao
Hatutofauti baina yote kwa hao mitume, wala tubagui wote, mitume wote wenye wametumwa na Mwenyezi Mungu tunawaamini.
wote tunawaamini, na sisi tumenyenyekea kwake.
Na sisi yaani sisi Qur'ani imefundisha vizuri, sisi tumenyenyekea kwa Mwenyezi Mungu. Je, Uislamu ni nini? Nisomee hiyo 38. Sasa tukuje tujue nini maana ya kunyenyekea sasa.
Haya, inasema hivi kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Twende. Naam. Twende.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu.
Uislamu hii ni pambo ya Mwenyezi Mungu. Ukisikia mtu anasema yeye ni Muislamu, ujue ni pambo, amechagua pambo yenye Mwenyezi Mungu amepamba. Twende.
Hii ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba.
Ni pambo ya Mwenyezi Mungu aliyotupamba.
Kuweni na nyinyi
Tukue na nyinyi Wakristo na Mayahudi, mkuwe nini?
Waislamu.
Mkuwe Uislamu. Ndio tunawaambia mchana kweupe hapa Kisii, kujeni mpate maneno ya Mwenyezi Mungu, mkuwe Uislamu. Na Mwenyezi Mungu alisemaje? Nisomee 5:5-3 leo.
5:3.
Naam.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Naam.
Inasema leo nimekukamilishieni dini yenu
Leo Mwenyezi Mungu anamalizia kwa Muhammad, anawaambia leo nimekamilishia dini yenu
na nimekutimizieni neema yangu
na amewatimilizia neema yake
na nimekupendeleeni
na amependelea Mwenyezi Mungu watu wakuwe nani?
Uislamu
Uislamu ndio tunatangaza hapa Kisii, yaani Uislamu iwe dini yetu.
uwe dini yenu.
Uislamu twende
Inasema na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
nayo umekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu. Uislamu ndio Mwenyezi Mungu ametupamba. Na hii dini ya Uislamu alipatiwa nani? Mwanadamu wa kwanza ama ilikuja tu kwa Yesu, ikakuja kwa Muhammad, ikakuja kwa Musa, kwa Ibrahimu? Je, mwanadamu aliyeumbwa wa kwanza alikuwa dini ipi? Nisomee 2:213.
Aya 2:213 kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Naona maswali, kama uko na swali, viti ziko hapa wazi wazi. Kuna kijana alisema atakuja. Njoo kijana, alikuwa hapa anasema atakuwa wa kwanza, sijui ameenda wapi. Viti ziko pale, nikamwambia kae pale, angojee dakika mbili tatu, aulize swali yenye ako nazo. Alisema kuna maswali mingi anataka kutuuliza. Meza iko wazi, viti iko wazi. Saa ya maswali sasa. Nisoma hiyo Qur'ani kwanza.
Aya Qurani inasema hivi, watu wote
Watu wote
walikuwa dini moja ya haki
kweli, watu wote walikuwa dini moja ya haki
aliyokuja nayo Nabii Adam.
aliyopatiwa Adamu. Wewe ukisema hukuzaliwa kwa mwanadamu, yaani wewe si mwanadamu, basi utakuwa umetoka hapo. Yaani watu wote walipatiwa dini ya haki ya Mwenyezi Mungu, na alipatiwa nani? Adamu. Tuendelee.
Inasema kisha wakahitilafiana.
Kisha wakati wa Adamu alikuja akaumba akakaa, wakaanza itilafu vizazi baada ya vizazi, ikaanza itilafu. Tuende.
Inasema basi Mwenyezi Mungu
Na Mwenyezi Mungu hakupatia tu dini peke yake. Mwenyezi Mungu akafanya nini?
akawaletea manabii watoa habari njema na waonya.
Mwenyezi Mungu akaleta manabii watoao wanaonya watu Wanamshirikisha Mwenyezi Mungu na wanafundisha watu maneno ya Mwenyezi Mungu, kama sisi vile tunafundisha hapa Kisii maneno ya Mwenyezi Mungu. Twende.
Linasema, na pamoja nao
Naam. Pamoja na hiyo, baada ya kuleta dini kitu ya kwanza ililetwa dini, kitu ya pili wakaleta manabii. Twende ya tatu.
Na pamoja nao wakateremsha vitabu
Pamoja na hayo wakateremsha vitabu
vilivyoshikamana na haki vihukumu baina ya watu
iliyoshikamana haki hukumu watu. Sio useme wewe hukumu kitabu, mwalimu.
katika yale waliohitilafiana.
Sio mwanadamu akuje kuhukumu kitabu.
Kabisa.
Kitabu ndio inafaa kimhukumu mwanadamu, yaani kufata.
Kabisa.
Ukisikia kitabu inasema Mungu ni mmoja, wewe unafaa ufuate hivyo. Ukisema Mungu ni zaidi ya mmoja, basi uko kinyume na Sasa wewe utakuwa unahukumu nini?
Kitabu.
Kitabu pasina kujua, na kitabu kinasema, kinaelezea vizuri. Twende.
Inaendelea na kusema waliohitilafiana na hawakuhitilafiana katika hali na hawakuhitilafiana ila wale waliopewa vitabu hivyo.
Naam, naam, naam. Yaani vitabu zote ni vinne, na vitabu ni vinne duniani, na mambo manne Mwenyezi Mungu alileta. Ya kwanza alileta, aliumba Adam akapatiwa dini. Ya pili akatabiriwa manabii watatokea, na kweli walikuja, kama kutoka kwa Ibrahimu kwa mpaka kwa Muhammad, walikuwa manabii wa Mwenyezi Mungu. Vitabu vikakuja, ikakuwa imetimia maneno manne ya Mwenyezi Mungu. Yaani mwanadamu ameumbwa kwa sampuli ngapi? Nne. Ya kwanza mwanadamu aliumbwa, Adamu aliumbwa kwa asili ya udongo, hana baba, hana mama. Kiumbe ya pili ni mama yetu Hawa, aliumbwa kwa kidume bila mama. Kisha ya tatu ni sisi wanadamu wa kawaida, tumepata yani both baba na mama. Ya nne ni Nabii Isa, yani Yesu, kutoka kwa mama bila baba. Mungu akakuwa amekamilisha. Na vitabu vilikuwa vinne. Kitabu cha kwanza ni Torati. Maana ya Torati ni sheria za Mwenyezi Mungu. Kitabu ya pili ni Zaburi, yani nyakati za Mwenyezi Mungu, harakati, mashairi ya Mwenyezi Mungu. Ukisikia Zaburi, maana ya Zaburi ni shairi ya Mwenyezi Mungu ya kukarimu. Ya tatu ni Injili, alipatiwa Nabii Isa, yani Yesu alipatiwa kitabu cha Injili. Cha nne ni hii Qur'ani, imeteremka kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, tunauliza hii Biblia ni nani aliyoteremshiwa ama nabii gani alipatiwa Biblia? Kwa sababu Biblia yenyewe inajisemaje? Nisomee maneno magumu,
Haya maneno magumu.
na kama uko na swali tunakukaribisha. Mzee kama songa hapa, namaliza kusoma hapo alafu
Anasema anasikiza.
haya, nani ako na swali? Njoni. Kuna kijana hapa alisema yule ya wako nyuma, shati ya light blue. Sasa anajidanganya ako serious na alisema atakuja kuuliza swali. Huyu kijana huyu huyu. Njoo. Si ulisema utauliza swali? Ama hakuwa wewe? Mzee wangu. Nakuomba useme utauliza swali nikifunga pale speaker. Njoo uulize, nafasi ni ya kwako. Ama si wewe, mnafanana?
Haya, kuna mwingine.
Haya, keti hapo. Mpe kipaza sauti.
Haya.
Ndugu yangu, keti tu chini.
Basi,
Keti tu chini.
sawa.
Amani ya Mungu iwe juu yako. Kwa majina mimi naitwa Hassan. Je, wewe tukuite nani?
Mimi naitwa Vincent.
Vincent. Wewe ni mchungaji?
Mimi ni Mkristo.
Wewe si mchungaji? Simekuona mahali unahubiri. Nimepita nimekutana na wewe lakini sikukuambia ukihubiri neno la Mungu.
Sawa. Mimi ni mhubiri.
Si mhubiri?
Eh.
Nilikuwa na mahali hapo kwa soko ukihubiri.
Eh.
Mimi nikipita tu hivi sijakusumbua ama sijakusalamia, ulikuwa maneno ya Mwenyezi Mungu.
Eh. Kabisa.
Unahubiria wafanyakazi hapo.
Kabisa. Eh.
Uko na swali ya kuuliza Uislamu?
Nauliza swali.
Hauliza.
Vile ulisema ya kwamba kitabu cha Uislamu
Kitabu cha Uislamu.
kinaitwa Quran,
Hakuna kitabu cha Uislamu.
Biblia,
Kitabu cha Qur'ani ni ya watu wote. Biblia ni ya watu wote.
Quran, Qurani ya watu wote, hata Biblia ya watu wote.
Ni wewe tu unakataa kuisoma.
So nauliza
Ni kitabu chako na kitabu changu. Sawa?
hivi, Quran iliteremshwa kutoka juu mbinguni.
Naam. Naam. Naam.
Sasa hiyo inamaanisha ya kwamba kuna mashine za kuandika Quran huko mbinguni.
Hapana. Hapana. Mpatie kipaza sauti. Qur'ani 80:19. 90:19.
Haya, Qurani 80.
Naam. Anauliza swali mzuri kabisa. Qur'ani iko mashini ya kuprinti huko juu.
Haya,
Ameuliza swali mzuri na tunamfundisha. Qur'ani yenyewe imemaliza kabisa. Tuende mwalimu.
inasema hivi, sivyo hivyo, hakika Qurani hii
Naam. Sivyo hivyo. Hakika hii Qur'ani ni nasaha, yani kitu mawaidha mazuri kabisa, na ni mawaidha
ni nasaha, ni mawaidha, basi kila apendaye atawaidhika,
kila apendayo unawazaika,
asiyetaka basi mwachilie mbali,
asiyotaka
mwachilie mbali.
tuachie mbali.
Inasema mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa,
Mawaidha haya yani yanatoka katika ukurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa na Mwenyezi Mungu, zilizotakaswa na Mwenyezi Mungu, zilizomo mkononi malaika waandishi.
zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Mpatie.
Ana
Qur'ani yenyewe imekujibu. Umesikia? Yaani hii Qur'ani imetoka Lauhul Mahfudh katika ukurasa zilizosemsha. Yaani kitabu cha Mungu huko katika paradiso, huko ndio kiko arshi ya Mwenyezi Mungu, penye Mwenyezi Mungu ameketi, kiti cha enzi. Kuna kitabu maalum hicho ndio malaika aliamrishwa na Mwenyezi Mungu akikuje ashuke kwa Mtume Muhammad asomeshwa.
Akaandika.
Ndio ulisikia Ikra, soma, nisomee suratu Ikra aya ya kwanza,
Haya, Qurani
suratu Ikra.
Ikra
Soma ujue Mola wako.
96. Haya, Ikra
96 verse 1.
96 verse 1.
Yes.
Wacha tufike hapo kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
96 1 hadi 6. Tujue. Ameuliza vizuri. Zimeandikwa katika ukurasa ile, yani anakuja kusomesha.
Haya,
Malaika ndio huyo anakuja kwa malaika Jibrili, alikuja kwa Mtume Muhammad.
99 ngapi mwalimu?
Moja, soma.
Inasema soma kwa jina la Mola wako aliyekuumba.
Huyo ni malaika Jibrili anakuja kuamrisha Nabii Muhammad asome. Muhammad akamwambiaje?
Inasema soma kwa jina la Mola wako aliyekuumba.
Soma. Soma kwa jina la Mola wako aliyekuumba.
Amemuumba mwanadamu kwa pande la damu.
Amemuumba mwanadamu kwa tonde ya damu.
Soma, na Mola wako ni karimu sana, ambaye amemfundisha binadamu elimu
Soma. Twende. Ambaye amemfundisha mwanadamu elimu zote hizo, yani elimu yenye tuko nazo mwanadamu yoyote imetoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa ile kitabu mahfudh yenye imehifadhiwa katika huko mbingu ya Allah.
zote hizo.
Twende.
Inasema wala kwa wasita msaada wa kalamu zilizoandikwa vitabu, watu wakapewa elimu.
Naam. Zilizoandika vitabu hizi Torati, Zaburi, Injili na hii Qur'ani. Mpatie kipaza sauti, ameshaelewa.
Haya,
Umeelewa? Qur'ani imetoka katika, pia Injili imetoka huko Lauhul Mahfudh, katika ukurasa huko mbinguni penye Mungu kiti cha enzi kiko, ndio kuna kitabu maalum Ndio hii kopi zote zinakuja hapa, ziliteremka hapa duniani ili mwanadamu asome, ajue namna Mwenyezi Mungu anataka tuishi, namna inafaa tuabudu, namna inafaa tushirikiane kumjua Mwenyezi Mungu. Ndio hapa ndio tumeleta vyombo kama hii kufundishana tujue Mwenyezi Mungu aliyetuumba na anafaa tukumwabudu kivipi. Yote imefundisha, vitabu zote zikuwa zimefundisha. Umeelewa?
Sijaelewa.
Hujaelewa?
Niliuliza kitu niliuliza vizuri ni hiki ya kwamba maandishi kama haya lazima kuwe na mashini za kuandika.
Wapi? Naam. Naam. Hii ni photocopy.
Kwa hivyo mashini ziko mbinguni za kuandika vitabu kama hivi?
Haiko, lakini hii ni kopi yenye imeteremka.
Haiko.
Hii Qur'ani sio Biblia, kwa sababu Biblia mimi sijui nani alikuja nayo.
Hata ni mwanadamu aliandika, wanadamu waliandika.
Hii kopi ndio wanadamu waliprinti, kwa sababu karatasi zimetokea juzi. Wakati wa Muhammad hakuna karatasi, ilikuwa unahifadhi. Ndio malaika alitoka huko akakuja kuhifadhisha manabii. Umenielewa?
Sijaelewa.
Chukua swali lingine.
Sijaelewa kabisa.
Songa nyuma.
Wacha niulize lingine.
Naam.
Wacha tuache hiyo. Sasa
Vua vua.
Waislamu sana sana wanaume wanaoa wanawake wengi.
Naam. Naam. Naam.
Ninauliza kwa nini?
Kwa nini? Nitakaribisha mwalimu mwenzangu akuje kujibu. Mwalimu Kassim Abdullah. Pastor anauliza, je, kwa nini Mwenyezi Mungu aliamrisha Uislamu waoe wake wengi? Kwa nini? Haya, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Mpe kwa sababu ana nguvu.
Na
Ruhusiwa. Wewe uko na nguvu.
Sana.
Basi ongeza, mbona unakaa na mmoja? Unamwogopa?
Nani?
Wewe huyo mmoja.
Naogopa mwanamke mmoja? Mimi simuogopi.
Ukiongeza ingine atakufukuza.
Naona
Unaona nini?
ninataka kukujibu.
Ndo nakwambia sisi tuko na nguvu.
Ndio nakujibu. Naona hapa duniani kuna shida nyingi.
Shida tena? Shida ya nini?
Ukiona wanawake wengi, upate mwanamke mmoja apate wanawake 10 na mwingine 10, wamekuwa 20.
Watoto.
Na kazi ambayo unafanya hakuna pesa, si watakuwa njaa? Hata wataweka maji chumvi wakule na kiboko.
Wewe mbona unaogopa? Wewe ndo utaruzuku mtoto. Mtoto akija anakuja na sahani yake, sawa? Wewe unapumua, unakula hiyo miaka yote, unafikiria ni akili zako imekufanya ukule? Ni Mungu ndo anakupatia. Hizi ndege zinatembea, unaona zikiamka asubuhi, hazifanyi kazi, hazina ofisi, hazina certificate, lakini zinatoka zikiwa na njaa, zinarudi zikiwa zimeshiba. Kazi ya nani hiyo? Kazi ya Mungu. Umesikia? Hebu sikia Qur'ani sura ya 4, sura ya 17 aya yake ya 33. Wala taqtulu auladakum khashyata imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum. Twende vitu.
aya 17
Kuna watu wengine wa zamani pia walikuwa wanaua watoto. Wacha nyinyi mnaogopa kuoa, kuna wengine walikuwa wanaua. Mke wake akizaa anaua, anasema sina kitu ya kumpea, sijui nitamlisha nini. Hiyo ni uchache wa imani na ukosefu wa akili. Mtoto akiletwa hufai kumtupa kwa sababu Mwenyezi Mungu amemleta na sababu na riziki yake iko kupitia wewe ama kupitia mtu mwingine. Huyo mtoto atakuwa mkubwa, atasoma na labda yeye ndo atakuja kuwa rais wa nchi. Wewe huwezi ukajua. Kwa hivyo kusema ati oh, kazi ni ndogo kwa sababu nafanya hivi nafanya hivi ndio maana sitaki kuzaa, hiyo ni ujinga. Lakini unafaa ukuwe na mke mmoja kama hauna uwezo wa kuprovidea mke wa pili. Soma hiyo andiko.
Inasema hivi kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
Naam.
Wala msiwe nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuiua isipokuwa kwa haki, akahukumu hakimu kwa mtu huyo.
Amefanyaje? Safi. Naam. 32.
32 nasema wala msikaribie zinaa, hakika hiyo zinaa ni uchafu mkubwa na ni njia mbaya kabisa.
Naam. Asante. Sawa. Asante.
Endelea.
Wala msiwe nafsi ambayo Mwenyezi Mungu.
31.
31 inasema wala msiwe watoto wenu, wala msiwe watoto wenu
Ehe. Wala msiue watoto wenu kwa sababu gani?
kwa kuogopa umaskini.
Kwa kuogopa umaskini ukafikiria mimi Mwenyezi Mungu bana mtoto sina kitu kumlisha, acha nimuue afadhali akufe. Hakuna, usifanye hivyo. Kwa nini?
Inaendelea kusema sisi ndiyo tunaowaruzuku wao
Naam. Mwenyezi Mungu ndio anawaruzuku hao na nyinyi.
na nyinyi.
Wewe mzazi na mtoto nyote mnapatiwa riziki na Mungu. Na wewe kama una mtoto nyumbani na una mke, riziki yako inakuwa tofauti. Hautapewa sawa sawa na mtu ako bachelor, kwa sababu wewe kuna nafsi inakutegemea nyumbani. Mwenyezi Mungu anakufungulia riziki. Lakini nataka utumie vitu kwa njia sawa. Wacheni nyinyi unapata pesa, okay, wewe unafanya kazi ndogo, unapata pesa yako wenyewe ni kidogo, hauna pesa ya maana. Hiyo pesa ndogo pia bado unaenda unapeleka unapeleka kwa ulevi. Alafu bado unalaumu, unasema maisha ni mbaya. Wewe ndio unajiharibia. Hiyo pesa ilikuwa inakutosha kama ungejimanage vizuri. Mpe mic.
Ana
Point number 1. Usiseme ati ni kwa sababu hauna ndio maana hutaki kuzaa, sawa eh? Mungu ndo analeta riziki.
Ndio.
Ya pili sasa, kwa nini tunaoa? Kuoa kwanza ni hiari, si lazima na si competition. Usione mwenzako ameoa pia unaenda kuoa. Lazima kuwe na masharti ya kuwafanyia uadilifu. Ukioa wanawake wawili, Biblia inasema lazima uangalie wote sawa sawa. 15 21:15 nadhani, kumbukumbu.
Kumbukumbu ni Torati 21:15 inasema akiwa mtu una wake wawili, akiwa mtu una wake wawili, mmoja hampenda, mmoja hampendi.
Naam. Inasemaje? Ati nini? Na mmoja na mwingine. Hii ni makosa. Biblia inasemaje?
Hii inasema nao wamekuzalia watoto,
Nao Roho amekuzalia watoto
ampendaye na asiyempenda, wote wawili.
wote
Na yule wa mzaliwa wa kwanza akiwa ni mke asiyempenda, ndipo itakapokuwa ya kwamba siku atakayowaadhirisha wanaye alivyo navyo,
sawa. Naam. Nini? Sawa.
asimweke mwana,
Siku atakapowaridhisha, atakapowapatia urithi wana wale ambao wako naye, asiweke nini wa yule,
asiweke mwana wa ampendaye kuwa mzaliwa wa kwanza.
asifanye yule mwanamke ambaye anapenda mtoto wake ndo arithi mali nyingi. Biblia inakufundisha pia hivyo hivyo. Si ati unasema ati huko sababu mwanamke nampenda sana, wacha nimpatie mali yangu yote watoto wake, alafu ule mwingine na ni watoto wako unaweka kando. Biblia inakwambia ufanye uadilifu. Kama huku unawapea pesa fulani, huku pia pesa fulani, huku kilo moja ya sukari, huku kilo moja ya sukari, hivyo. Hii mambo ya kuogopa ogopa ndio inaleta shida. Unajua mnaogopa ogopa sana. Siogope, fuata sheria ya Mungu. Kwani tunasoma kitabu gani? Hiyo si Qur'ani. Hiyo ni Biblia. Inasema wake wangapi?
Biblia wawili.
Mwanzo 25. Sikia kuna mwingine tena.
Haya, Mwanzo 25 aya 1.
Mmoja. Changamka.
Haya inasema hivi, Ibrahimu akawa mke mwingine.
Inasemaje? Ibrahimu tena, hebu mfungulie aone kwanza.
Ndio hiyo.
Inasemaje?
Ibrahimu akawa mke mwingine,
Ibrahimu baba wa imani. Hakuna uoga, akaongeza. Ujue alikuwa na Hajiri na alikuwa na Sarai. Anaongeza mwingine anaitwa nani?
jina lake akiitwa Ketura.
Ketura. Unamjua huyo? Huyo ni mwingine sasa. Huyo si mama wa Isaka wala mama wa Ismaili, lakini ni bibi wa Ibrahimu. Ukiwa na imani hakuna uoga, kwa sababu unafanya kitu sahihi. Watatu, sawa eh? Ayasikia kuna mwingine alivunja rekodi 13:21, kitabu ni cha Nyakati.
Nyakati.
Alafu tena tunaenda kwa Suleimani. Hatujafika bado kwa King Solomon. Alafu unaniambia hapo ukae na bibi mmoja. Kwani mamako mzazi?
Hatari.
Wewe, twende vitu. Hii ni Biblia tunasoma. Hakuna nabii aliyetumwa na Mungu akaoa bibi mmoja kabisa kwa hii dunia. Hajawahi tokea. It's either usioe ubaki kama Yesu ama uoe zaidi. Twende, ni maandiko si mimi.
Inasema ila Abia akapata nguvu.
Iseme ila bia lazima kwanza ukuwe na nguvu, si unakimbia kuoa. Na mimi najua Wakisii nyinyi mna nguvu, si unaogopa nini? Si mnakula matoke? Mpe. Si mnakula matoke?
Ndio.
Si ndio nguvu iko? Mnalima, mko na shamba. Nyinyi zaaneni bana, wacheni mchezo. Soma, ilitokea nini?
Inasema ila Abia akapata nguvu,
Alipata nini? Kama Wakisii, baada ya kupata nguvu ngapi?
akawa wake 14.
Mpe. Unaweza? Huyo alikuwa Mluya. 14.
14.
14. Alafu unakaa na mmoja tu.
Niko na mmoja bwana.
Imagine bwana. Ni Biblia hiyo ujue. Ana nguvu. Wewe ukunywa maziwa ya ngamia bwana. Na ukule vizuri nyama. Ukuwe na nguvu, uache kula kunywa kunywa. Hizi kunywa kunywa inapoteza nguvu. Unajua kunywa kunywa huwezi enda huko wanawake.
Wengi lazima lakini kama ukunywi unakula healthy hapo sawa.
Sawa.
Haya, alafu na sheria nimeshakwambia kuoa lazima na masharti, ukuwe na mwadilifu, ukuwe na uwezo. Si unaoa tu kwa sababu unashindana na watu. Sikia masheria ya kuoa kwa Qur'ani, sura ya 4 aya yake ya 3. Alafu tayarisha swali lingine.
Haya, sura 4 yake ya 3
Tumeshasoma kwa Biblia manabii walivyokuwa na wake wengi. Hata sijasoma Solomoni bana, nimesahau 8:1, hebu Wafalme. Hebu mpe mic, anasemaje?
8:1.
Si umeangalia Agano la Kale na ukuje Agano Jipya kuhusu kuoa?
Naam. Agano Jipya. Naam, Agano Jipya kuhusu kuoa, nani alikuwa ameoa katika Agano Jipya? Agano Jipya ni ya nani? Yesu, si ndio? Alioa?
Hapana.
Nini, kwa nini mnaoa? Si mtuachie?
Yeye si ni mwana wa Mungu.
Sijakuuliza yeye ni nani?
Ni mwana wa Mungu, ndio maana hakuoa.
Swali ni alioa? Akikuja ataoa? Akikuja ataoa?
Si atoa sisi.
Ala! Kwani ni gay?
Sisi ni bibi harusi. It is true.
Astaghfirullah.
Sasa kuna mahali pameandikwa askofu awe na bibi mmoja.
Hey!
Si unajua hiyo?
Wewe ni askofu?
Si ndio?
Mtu wa kawaida akuwe na bibi ngapi?
Mimi ni bishop bwana.
Haya, Yesu alipokuja Agano Jipya amekuja kupinga Torati ama kutimiliza? Yesu amekuja kupinga Torati ama kuunga mkono?
Alikuja kuunga mkono na kutimiza.
Kuunga mkono. Torati inafundisha wake zaidi ya moja, sawa? Kama amekuja kuunga mkono inamaanisha hajakuja kupinga.
Atakuja kupinga.
Sasa nyinyi kwa nini mnataka kupinga? Mseme bana, hii weka kando. Sasa hizi tunataka tukae na mke mmoja na nini? Hebu tukuje katika uadilifu, ile reasoning ya ukweli. Sasa kando na kuangalia ati oh, Waislamu mnafanya hivi ama Wakristo nyinyi mnafanya hivi. Kama sisi kwa mfano wenyeji wa hapa Kisii, tuangalie as a community gani iko na faida mtu kuoa mke mmoja ako na uwezo bilionea ama bilionea ama bilionea kuoa wake wawili watatu, gani iko na faida kwa mujtama? Kwa mfano nyinyi saizi mnaoa mke mmoja na mtu ni tajiri, labda ako na hizi ghorofa mbili tatu ni zake, amekaa na mke mmoja, amesema kufa kupona, hatuwezi wachana, pingu ya maisha. Alafu siku ile anakufa, unashangaa ameletwa watoto huko nje, unaambiwa hao pia ni watoto wake, kumbe alikuwa na mpango wa kando sijui 4 5. Alafu tena Mwenyezi Mungu ni wa ajabu, mtoto wa mpango wa kando anafanana na wewe, hata huwezi ruka, hawataki hata DNA. Sasa badala ya kufanya hivyo, Uislamu unasema uhifadhi ili usilete machafu kwa nyumba yako na familia yako, kwa sababu wewe uko na huyo mke mmoja, ukienda huko nje unaweza ukamletea magonjwa. Lakini akijua kwamba huyo ameenda huko nje sasa hivi wiki moja ni ya mke mwingine, ana shaka, anajua ako safe, huyo amekaa na mtu mmoja ambaye anajulikana na kila mtu kwamba amelala kwa bibi yake.
Sio.
Lakini wewe ukibaki na ule wako mmoja, usipolala hapo unalala kwingine, alafu unaambiwa tumia condom. Ya nini? Oa. Sasa hii ni mambo ya kutishana. Alafu ile kupunguza magonjwa ni mtu akijulikana huyu ni mke wa fulani, lakini hajulikani, kila mtu anamchukua, ugonjwa inazidi pia kwa community.
So umeeleza vizuri.
Asante.
Sasa Wakristo wanafanya harusi ama ndoa. Na nyinyi mnakuanga na harusi?
Hii hao nadhani ni harusi. Hii hao ni harusi nadhani. Hii hao ni harusi. Kwa sababu kwa Biblia Yesu hakuoa wala haijafundisha taratibu za kuoa katika Agano Jipya. Injili nne hakuna taratibu za kuoa. Na kitu Yesu alifanya katika ndoa, katika harusi wakati alienda, si kuozesha, alienda kutengeneza pombe. Si mnaamini hivyo? Aliozesha.
Si inaandikwa hivyo?
Yeye hajakuja kuambiana wewe umemkubali huyu kuwa bibi yako nini, hajasimama hapo kama priest. Yeye aliona tu sherehe imekosa kamnyweso. Akasema leteni maji, mimi nabambisha hii sherehe iendelee. Lakini mambo ya kuoana na taratibu za kuoana haijatajwa katika Injili nne. Na kama imetajwa leo nitafurahia sana mtu anionyeshe andiko moja tu kwamba Yesu alifungisha ndoa ama amefundisha Wakristo waoane. Nyinyi mnaoana kwa sababu ya Old Testament. Kwa New Testament hakuna. In fact, kwa gospel hizo nne hakuna. Labda tuangalie kwa barua. Zile barua zilikuwa zinatumwa na Paulo. Lakini kwa Uislamu sikia sasa. Ndoa si ndoa tu na harusi tuishi tulee watoto. Hapana, lazima kuwepo na mapenzi. Kuna kitu inaitwa mahaba, love. Sikia vitu 4:3 sasa.
4:3 kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Changamka.
Inasema, na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Basi afanyeni nini?
Basi oweni mnaowapenda katika wanawake,
Oweni. Hii ni amri.
Ndoa sasa. Si muende mkue nao, si come we stay, unaishi na mtu hata hujui mzazi wake na mmezaa naye watoto. Sasa kwanza mimi nashangaa saa zingine ati mtoto amehudhuria harusi ya mama yake. Mbona mtoto amehudhuria harusi ya baba ya mama? Ako kwa picha hivyo ya harusi alafu mtoto ako hapo. Wewe uliingia vipi kwa harusi?
Hatari.
Inafaa kuolewa kwanza ndio uzae. Lakini nyinyi mnafanya vice versa, mnazaa kwanza ndio mnaolewa. Ndio makosa. Sasa inatakikana uoe yule ambaye umempenda katika wanawake. Si kulazimishwa. Si unaoa umemtia mimba alafu unakuwa hauna otherwise lazima uoe. Aha, ukuwe umependa. Nini?
Inasema maadamu mtawafanyia insafu,
Maadamu utawafanyia insafu. Insafu maana yake ni uadilifu. Utafanya just. Wewe utampatia huyu vile ambavyo unampatia huyu. Hauwezi ukalalia upande mmoja. Wangapi?
oweni wawili
Wawili. Mwanaume wa kisawasawa unaanza na mbili au watatu au wanne tu, hapo ndo mwisho.
au watatu au wanne tu.
Ukiwa uko na uwezo, tuelewane vizuri, uko na uwezo ya kuolea wanawake kimwili na kifedha. Unajua kuna wengine wako na uwezo wa kifedha lakini huku chini pia kazi hawawezi vizuri. So bado usichukue. Lazima ukuwe na zote mbili. Una uwezo wa kumlisha, kumvisha, akigonjeka umpeleke hospitali, alale mahali mzuri yeye na watoto wake, alafu pia unaweza ukamtimizia haki zake za kimwili ya kibinadamu. Si unachukua ati kwa sababu tu uko na pesa unamweka kwa nyumba unamlalisha huko, hakuna mtu wa kumshughulikia mpaka mwisho inabidi aende na caretaker sijui ama watchman. Hiyo ni kumtesa. Sawa? Twende vitu. Alafu karibuni, karibuni bana, msikae huko mbali wa Kristo, usiongelee mbali, karibu kwa
Inasema
Wanawake wameogopa.
kiti. Kalia hapo kwa kiti. Nani?
Wanawake
Wanawake wamejaa. Msikasirike bwana.
wamefurahi.
Wamefurahi. Haya bwana. Mkifurahi ni maandiko, sio mimi. Soma sasa.
Inasema na mkiogopa kuwa hamwezi,
Angalia vizuri hiyo karibu. Mkiogopa karibia kiti kingine, kaa kwa hiki kingine.
ika hapa.
Ukishindwa sasa, wewe hauna ama wewe ni yule mtu wa dakika moja, hata kama uko na pesa hauwezi, umeshindwa, ufanye nini?
Inasema na mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu, basi oweni mmoja tu.
Oweni basi, haujalazimishwa, si lazima ufanye competition. Mmoja tu, kaa na huyo mmoja wako, umpende vizuri, utulie na yeye, hakuna mtu atakulazimisha. Hata hizi gari ziko tofauti, kama vile vidole za mkono. Unaona hizi vidole hazitoshani, hata sisi wanaume hivyo hivyo hatutoshani. Mpe mic.
Ana.
Umeelewa?
Mimi nimekuelewa vizuri, lakini kitu ambacho nimeongeza, lakini ni kwamba huku nijibu vizuri mahali ambapo niliuliza Wakristo wanakuanga na ndoa ama harusi, na nyinyi mnakuanga na nini katika sherehe ya kuoa?
Asante. Ongeza lakini ndoa tunaoa. Harusi. Tumekwambia yetu ni ndoa.
Mnakuanga na ndoa
Ndoa kuna kitu inaitwa nikah.
eh?
Nikah ni kuoa, kuozeshana.
Watu wanakula vizuri eh?
Ai, hey, wewe unauliza kama store inakwanga na vumbi.
Eh.
Ai, watu hapo hivyo kukula.
Alafu masharti ya kuoa kwa Wakristo tunasema kwamba atakuwa bibi yangu mpaka kifo, na nyinyi mnasemaje?
Maisha kwa maisha mpaka kifo. Sisi tunasema atakuwa bibi yangu, tukishindoana kila mtu amwachane kwa uzuri. Huyu muache kwa uzuri vile umemchukua kwa uzuri. Si umemchukua akiwa mzima na afya kutoka kwao, umrudishe akiwa mzima.
Eh.
Si unampiga makofi unamfurisha alafu unamrudisha.
Alafu tena anarudi kwao
Anarudi kwao kama mmeshindwa kuishi na yeye. Si ati tuwaache mkae pamoja mpaka muuane.
eh. Eh.
Ikishindikana mturudishie tu vizuri, kama ni mtoto wetu tunakwambia turudishie. Haya, na umrudishe akiwa mzima. Si mnapigana mangumi.
Anarudi akiwa na watoto ambao mmezaa,
Watoto wewe utasimamia, si ni wako? Wewe ndio utakuwa unatuma pesa ya watoto wako walelewe kwa sababu ni wako. Yaani hii ni sheria rahisi sana.
utatuma pesa kwao
Unatuma pesa kwao. In fact unatuma kwa huyo bibi yako ambaye umemwacha aendelee kulea watoto.
eh. Hao watoto wakiwa watu wazima watarudi kwako tena.
Hayo sasa ni maamuzi yao. Watoto watachagua. Wakitaka kurudi kwa baba yao watarudi, wakitaka kuendelea kukaa na mama watakaa.
Oh. Eh.
Na mama hana haki ya kuzuia baba wa watoto wake. Wewe ukitaka kuona anytime unaona watoto, unapitia, unaangalia hivyo.
Eh. Sawa, nimekuelewa.
Hivyo ndo sasa Uislamu inafundisha.
Haya. Haya.
hata mama hivyo hivyo.
Haya, mzee anataka kurusha bomu sasa.
Unajua mimi si